Ngoja nikwambie Brighton, unaona huyu daktari hata ndo alituma job yangu iishe. Alikuwa ananikatia mi, hakuna, sina kitu yoyote na huyo Dr. Khan. Mimi sipeani simu yangu tena Brighton, tumemalizana na historia, akitaka kuenda ende,
Thankful manzo umenisaidia.
Nisaidie simu.
sikupee simu.
Yeah?
Huyo boss, huyo Dr. Khan ni boss wake.
Unamjua?
Namjua. Unapata? After hiyo kitu imai pop up, nikamuuliza kwa nyumba, unajua mtu fulani? Yeah, is my boss. Kuna kitu anything inaendelea? Akaniambia kuna kenye inaendelea? Inaendelea.
Swali tu kwako Mr. Obura. Nisikia mpenzi wako hapa Mariam akisema kwamba kwenye mapenzi umekuwa very loyal, umekuwa mwaminifu, ila wakati umefika Afrika ndo mambo yamebadilika. Wewe unamwamini?
Sahii siwezi mwamini, yaani huyo hata sasa tunafaa kum nini sana.
Wala you serious, you serious walai.
Nauliza, ulikuwa unamwamini kabla hajakuja Kenya?
Kitambo nilikuwa namwamini, but you see vitu zenye amenionyesha hadi nashangaa ni saa ngapi alikuwa anaongea na huyo Julie.
Men can lie.
Men can lie.
Nani alisema?
Hiyo nyimbo sasa nimeamini. I was shocked. Yaani mi nilikuwa shocked. Hadi ndio uliona siku hadi na words za kuongea haki.
Kiongozi huu unaaminije mpenzi wako hapa? Out of 100% unamwamini kivipi?
Unajua the first thing I'm taken aback nikisikia akiniambia like she doesn't trust me anymore. And babe, for sure, for now you know what I'm capable and what I'm not capable of.
We hata wacha kujitetea, unajua unataka kuanza kunikasirisha. Na hiyo story tumemaliza, usinifanye.
Tebu try and mention to him what transpired kwa kazi ndio kazi ikaisha. Try and explain maybe into detail.
Alinielezea awali akaniambia hebu nielezee mami.
Just break it. State everything.
Nilikwambia tu nimefutwa, okay, job iliisha. Sikukwambia ni nini ili transpire.
Kiongozi, naomba unisaidie simu yako. Tafadhali tu. Simu yangu ndio hii nimeweka hapa leo.
Chenye ili transpire,
Nisaidie simu yako. Kidogo tu.
Sijabeba simu, mimi sijatembea na simu. Sijatembea na simu.
Kwa una simu? Hebu simama tuangalie.
Sijatembea na simu bro.
Simama tuangalie tu.
Bro, unadhani nakudanganya?
Hii ni simu yangu hii.
Sijatembea na simu mimi.
Eh? Mariam, hebu confirm kama kuna simu.
Sijatembea na simu. Sina simu.
hajabeba, aje sasa.
Kwa nini hujakuja na simu bro? Jamani jini. Ule simu iko wapi bro? Mariam, uko na simu yako? Naomba unisaidie mami.
Niko naye.
Mariam, na umekuwa mwaminifu kabisa kwenye ndoa. Mr. Obura, kuna vile huyu mpenzi wako ashai kudanganya kwenye mapenzi, ashai kucheat, labda ushampata. Wewe unajua nini ilifanyika?
Things happen. Okay, vitu zinaweza fanyika.
Mariam, nifungulie simu tafadhali.
Vitu zinaweza kuwa zikifanyika, but kukuja kwa limelight with time inaweza kuwa kwa darkness, but zikuja kwa limelight zinakuja kwa limelight, unapata. That's what I can just tell you.
Mimi nataka kuingia kwenye WhatsApp niangalie kama huyu msupa kweli yupo mwaminifu. Unajua ni it's just a surprise. Wacha nisimame hapa asininyang'anye simu. Mzuri amenifungulia WhatsApp. Mariam, sitaki nianze kuangalia kama hujasema labda kuna kitu ambacho labda umekuwa ukifanya chini ya maji bila mtu wako kujua.
Aha. Hakuna kitu nimefanya.
Wacha nishike hii sasa ndo sauti yangu isikike vizuri juu nasimama mbali. Sababu hii simu inaweza toka kwa mkono once ukipata kitu kibaya, sio? Mariam, kuna kitu mbaya kwenye simu yako? Mr.
Hakuna kitu mbaya.
Obura kuna bahati leo amejificha simu yake, lakini si mwaminifu, tunamjua. Si ni ukweli? So acha niangalie WhatsApp.
Sasa bro, unataka tena kuanza nini hizo? Unataka kuanza nini hizo sasa?
Bado naona umepiniwa habi. Amekuandika habi. Acha niangalie majina fani kama don't come inside, eh? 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 Babe, nataka P2, I need some P2. Nitaandika P2.
Hizo watu wanamezanga tena kweli.
Eh? Niandike my husband will leave me. Niandike hubby. Hizo vitu basic, eh? Nione. Nisome.
Soma chenye umeona.
Simu yangu iko chini, director nishikia hapa na nimeona maajabu fulani. Sije karushwa. Nisome kile ambacho nimeona.
Soma.
Eh?
Soma.
Mr. Obura, nisome kile ambacho nimeona, si ndio?
Soma tu bro.
Haya. Good morning. Today is on a Sunday. I remember. But last time you messed up with me.
Ati, tebu come up again.
Good morning. Today is on a Sunday. But last time you messed up with me. You see? Nimedanganya Mariam.
Ni kweli, but umeona kuna after that.
Angalia. What did I do? You wanted to make me pregnant.
After
Remember you came inside my siwezi sema hiyo. And the agreement was I should not give you a baby. I'm married. I was doing this for enjoyment. Thank you. Nimetosheka sasa, hiyo ndo nilikuwa natafuta. Na umerudisha teketeke jamani. Mbona umerudisha haraka hivyo Mariam?
si umeona chenye ulikuwa unataka kuona.
What happened hapo? Ni nani alikuwa amecome inside?
Hapo hakuna story.
Ni huyu?
Hakuna mtu amekaa mahali kokote.
Obura kwani unazirai? Alikuwa na come inside like this.
Si ni kukaa mtu ile ya kukuja. Kwani mumeelewa kukaa mgani?
Bado unalia? Mariam.
Mimi ni silly. I'm okay.
Huku anataka mimba, mimba akikama inside mimba inaingia.
Kama naweza kumbuka hakuna mahali kwa simu yangu umenitumia message kama hiyo. Na huwezi niambia she's one of your bitches ama your friends mwenye alikutumia that shit. So kenye inafanyika hapa sijui nini inafanyika. Can you explain further?
Ni explain nini? Si mshasoma text mumeona? Na explain nini?
Unani group na nani sasa?
Ilikuwa imeandikwa Dr. Khan, Dr. Khan, Dr. Khan, Dr.
Oh, Dr. Khan.
Khan.
Dr. Khan was his boss.
Na ni Muhindi.
Huyo alikuwa boss wake.
Ah, bosi bosi.
And you're proud. Hizo ni nini surely?
Ngoja nikwambie Brighton. Unaona huyu daktari hata ndo alituma job yangu iishe. Alikuwa ananikatia. Mi hakuna, sina kitu yoyote na huyo Dr. Khan. Hata ukiwalk away, just walk.
Lakini uliwahi cheat mara moja mama de.
I've never cheated on him. I've never.
Last time alifanya nini?
Hakuna kitu alifanya.
Mama ilikuwa just a conversation.
It was just a conversation na huyo nimekuwa nikimwambia, huyo daktari amekuwa akinikatia, hata yeye ndo alituma.
Yeah.
Amekuwa kikatia, unaniambia nini sasa? Amekuwa kikatia aje?
Si amekuwa akinidai.
Amekuwa and you have been an affair with him.
No, tumeona wapi?
Mbona why mentioning to him at he has come inside? What are you telling me?
Hakuna story ya kukam.
Alafu unaniambia you cannot share, sijui you cannot share what.
Si yes, me I can't share.
And you are proud of whatever thing that you have been doing.
Sija kucheat. Hiyo ni story tu nataka kuleta.
So kwa marriage certificate kenye ulikuwa unasema nini nini and everything. Hizo ndio vitu ulikuwa unasema that's supposed to be there.
Let me tell you, hapo hakuna story. Hata sijui ni nini mnaongelelea.
Mr. Brighton, there's anything tunaendelea kuongea hapa tena? Is there anything that tunaongea hapa?
Mariam, I thought ulikuwa unakataa hayo mambo sababu hautaki mchezo kwenye ndoa. Lakini tunaona Dr. Khan alikuwa anaguzaguza hicho chombo.
Hakuna kitu amegusa. There's nothing.
Sasa kama ameguza, why are you telling you wanted to impregnate you?
Ewe, he wanted, okay, si nilikwambia
Huh?
Cheza na video pote.
venye alikuwa
Wewe unafikiri
Ama you want to tell me that ilikuwa ni Mary alikuwa kama he's an angel, ilikuwa inataka kufanyika kama ya Mary?
ananitaka.
Ama ulikuwa unataka kuwa pregnant aje?
Let me tell you, he wanted to do it. He never did. Alikuwa ananikatia, mimi sikutaka story yake. Si ndio maana nilichujwa job.
So hiyo message imemention
Ningekuwa nimeingiliana na story yake sahii bado ningekuwa job.
aseme tu kenye ilifanyika Brighton. I touched base with one of his friends, his co-friends.
Hakuna kitu ilifanyika, hakuna kitu ilifanyika.
Unapata? I touched base with one of his co-friends mwenye anafanya naye kazi. Unapata? This thing was going on. Unapata? So sijui whatever nini ilifanyika after ule ameshaona is no any use kwake tena ndakamdump. And ndio vile kazi iliisha.
Hakuna kitu kama hiyo.
So just mention the truth.
No, I'm the one who left. Mi ndo niliisha, nilitoka.
Left aje after being get used to.
Mi ndo nilitoka. Hakuna kitu nimefanya na Dr. Khan.
Na hiyo message hadi uko proud sana.
Yes, I'm proud because I know I'm innocent. Kwa nini unataka kuniekelea?
With the message, with the messages.
Yes.
Nirudie kusoma.
Brighton, I'm really thankful manzo umenisaidia.
Mimi sipeani simu yangu tena Brighton. Tumemalizana na historia, akitaka kuenda ende.
Nisaidie simu.
Sikupee simu.
Yeah?
Sikupatii simu tena.
Njoo bro, usisonge mbali.
Hakuna mahali simu inaenda.
Mariam.
No, if he wants to go, let him go. Mi unajua nimetoka na hizi drama. I'm tired.
But okay, lakini mlikuwa na affair.
Nini? Sijakuwa na affair na yeye.
Na hiyo message iko kwa simu ni message ya nini?
Okay, hamuja kuwa na affair na yeye ila ameguza hiyo mali.
Message iko kwa simu ni ya nini?
Hajagusa, alikuwa ananiita. Mkoona kutoka hapo mwanzo alikuwa ananiita, mimi nikakata, nikamwambia mi siwezi taka kufanya
You were having
Last
vitu kama hiyo.
an affair with him na
time you
I was not, you
vile ilikuja
come in inside.
cannot, you, oh, hey, please.
ikaisha, akaona hakuna kitu ndio akatoka.
Aishia, mi usinisumbue. Na wewe Brighton, musikuwe mnaniitia vitu kama hizi, sitaki kuitwa kwa vitu kama hizi. Mi I thought tulikuwa tumeanza kupata light. Wewe ni nini? Wewe furaha yako ni watu wakosane ama unajaribu kuleta watu pamoja? Shida yako ni nini?
Mariam, sitaki mambo yako ya vita.
Bro, just kuja kidogo bro. Kuja, kuja, kuja nikwambie bro.
Eh?
Si muende na muende kabisa, hata msirudi, muende huko kabisa.
Kuja nikwambie.
Mi msiniletee, kwani mnafikiri nataka hizo madrama drama zenyu?
Unajua kitu inafanyika ni ati mimi nilitouch base na mtu mmoja anafanya kazi. Unapata? Huyo boss, huyo Dr. Khan ni boss wake.
Unamjua?
Namjua. Unapata? After hiyo kitu imai pop up, nikamuuliza kwa nyumba, unajua mtu fulani? Yeah, is my boss. Kuna kitu anything inaendelea? Akaniambia kuna kenye inaendelea. So vile
Ndo ile kwenye simu, ndo ile. Director mzuri.
so unapata after nimekuja nimedig down. Unajua kama mwanaume kuna kitu utasikia huwezi assume, kuna vitu zingine huwezi assume. So vile kazi iliisha, nikakuja nikauliza mbona kazi iliisha? Ati hiyo contract iliterminatiwa. Contract haiwezi terminatiwa kwa kazi just all of a sudden. Si hivyo kampuni zinafanyika. Na kama umeworkia kwa kampuni mahali for more than one year, wakuvute without anything, they must compensate you. Ama you can sue the company, wakulipe extra. Unapata?
Aha.
Nikamwambia mbona you don't follow the procedure, uende kama hivyo ndo kampuni ilikufuta kazi just abrupt, tuende tuwasue everything because you're offering your services kwao. That's how companies work.
Yeah.
Si ndio? After a year plus ukishafanyia watu kazi, hawafai pesa watakulipa hiyo ukikuacha ni kama retirement, pesa ya retirement. Unapata? Nikamwambia you should not go follow up usikie.
Lakini unaona kuna kitu ana delete pale. Ako very busy.
Anajua kenye anafanya, anajua kenye anafanya. So bro, huyu mwanamke alikuwa na Dr. Khan, they were having an affair.
Lakini si wewe mwenyewe umeona alikuwa anafinywa.
Walikuwa wanalala pamoja. Walikuwa wanafinywa bro. Sasa vile ule Dr. Khan, unajua this how people, these people work, these big people. Akishamalizana na wewe na anaona.
Wanasema kikwetu wanasema kwamba morogi tateti korogerwa tateti korambera boy na mwibi tateti kuiberwa. Yaani inamaanisha kwamba mchawi hataki kuona kaburi kwake na mwizi hataki kufanya nini? Kuibiwa.
Sasa hiyo ndio kenye ilifanyika pale bro.
Ndio hii. Unaona sasa vile mwizi hataki aibiwe.
Unapata? Hiyo ndio kenye ilifanyika. Na sasa I'm regretting on everything. I'm regretting on everything. Hadi nikikuja back to senses ndo naona
So ni vizuri, by the way, ni mafans wamekuwa wakisuggest wakiuliza, can you sanitize these people? Wewe mwenyewe hujakuja na simu, lakini wewe tunakujua.
sijabeba simu.
We know you. You're also a big cheater, man.
I'm a big cheat after what have been happening kwangu. Unapata? Kama mtu has been having an affair.
Sasa wewe ulikuwa unajua? Eh? Wewe ulikuwa unajua unafanyiwa kitu.
Has been an affair. Mimi sikuwa najua alikuwa analala. Unapata?
Hebu pata mazungumzo ya moja kwa moja wewe na bibi yako, alafu mimi nitaingilia nijue sasa mumeamuaje.
Sikuwa najua. Sasa bro, pale tunaongea nini sasa na yeye?
Yeah, she's your wife.
Tunaongea nini?
Ni bibi yako. Ni bibi yako. Unampenda?
Like, ay, roho imetoka bro. Roho imetoka, roho imetoka kabisa.
Imetoka.
Mpaka alikuwa analia mpaka nini and everything akijaribu kuniambia.
Lakini huyu bibi ni mrembo, sidhani kama utamwacha.
Mrembo haina shida, haina shida bro.
Eh? Mariam, umepeleka wapi viatu? Umeweka kwa bag? Mariam hana viatu tena kwa miguu. Ameweka ndani ya bag, ako ready kutoka mbio. Mariam uko ready kutoka mbio, bana ametoa viatu. Eh? Mariam. Admit iishe mama.
Hakuna kuadmit na admit nini? Mi hakuna kitu nimefanya. Hakuna kitu nimefanya.
For sure, for sure.
For sure, for sure, hakuna kitu nimefanya.